Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia rehma na amani ziwe kwa kipenzi chetu, kipenzi cha umma, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Alhamdulillah, ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, nikukaribishe ndugu yangu katika kipindi chetu cha Ijue BAKWATA. Ni kipindi ambacho kimsingi tulianza na utangulizi ambao ulikuwa unaeleza kuhusiana na katiba ya BAKWATA. Walillahi alhamdu, tuliweza kupata mengi katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri na yana msingi mkubwa sana katika mustakbali wa kila Muislamu ambaye yupo katika nchi yetu ya Tanzania. Nilichojifunza mimi katika somo la kwanza, ewe ndugu yangu uliyekuwa Morogoro, uliokuwa Bukoba, uliokuwa Shinyanga, wewe naye pia ni BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ni kila Muislamu. Na lingine pia ambalo nitamtaka mgeni wangu niliokuwa naye ambaye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Said Taib. Yeye kwanza nimtake akusalimie, alafu kuna jambo nitamwambia kidogo alisema. Sheikh Said, salamu alaikum.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Sijambo, alhamdulillah.
Habari za majukumu?
Majukumu tunaenda nayo.
Alhamdulillah. Ijue BAKWATA.
Ijue BAKWATA.
Moja ya nukta ambayo pia ninaikumbuka katika katiba niliyoishika mkononi kwangu hapa, katiba ya BAKWATA, iliniambia kuwa BAKWATA ndiyo chombo cha kudumu. Nikawa ninauliza maswali mengi sana, na leo nataka kidogo hapa unijazie nyama. Kwa nini BAKWATA kimekuwa ndio chombo cha kudumu?
BAKWATA imekuwa ni chombo cha kudumu kwa sababu unajua mwanzo nilieleza wazi kwamba tunapoanzisha vyama, mashirika, mataasisi, hata makundi, mnakuwa na malengo yenu.
Ndio.
Wakati huo sisi kama Watanzania ambao wengine hatukuwepo kama nilivyosema, tulikusudia tuwe na chombo kitakachotusimamia, tena chombo hicho kiwe ni cha kudumu. Sio kudumu tu, kiwe kinashughulikia masuala yote ya Waislamu hapa nchini. Kwa hiyo wakati huo ndio ilikuwa lengo. Lakini haukatazi wewe kuwa na lengo la chombo cha muda, haukatazi kuwa na lengo la chombo cha jambo fulani. Kwa hiyo lakini kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania asili yake na katiba zote ambazo zimepatwa kuandikwa, hilo ndilo ndo tuseme ndo utangulizi wake kwamba ni chombo cha kudumu ambacho kwa niaba ya Waislamu wote Tanzania hawa wameanzisha chombo kwa ajili hiyo. Na wakati huo ukumbuke tulikuwa tunaongelea Tanganyika.
Ndio.
Tulikuwa tunaongelea Tanganyika, tumekuja baadaye sasa inaitwa Tanzania Bara, lakini bado jambo ni lile lile. Kwa hiyo kusema kwamba ni chombo cha kudumu maana yake ni chombo ambacho hatutarajii kiwe na mwisho zaidi ya Mwenyezi Mungu tu kutuchukua, kwa sababu Waislamu wapo na chombo inabidi kiwepo, Ndio kinachotakiwa kutusimamia na kutushughulikia.
Kiwepo. Hilo ndio jukumu lake la msingi kama BAKWATA au kama Baraza Kuu
Ndio jukumu lake la msingi kama BAKWATA la Waislamu wa Tanzania.
Asante sana.
Naam.
Natumaini ya kuwa anayetutazama kidogo atakuwa naye pia amepata mwangaza na amepata picha kuhusiana na ile nukta ambayo niliunderline mimi kwamba ndio chombo cha kudumu.
Sawa sawa.
Maana yake ndio chombo mama. Kwa nukta hiyo na muktadha huo, leo tuingie katika sehemu ya pili ya katiba yetu ya Baraza Kuu, katiba ya BAKWATA, ambayo sehemu ya pili natumaini kwa kitabu changu ambayo katiba niloishika inaniambia kuwa madhumuni katika vipengele vitatu tulivyovizungumza, kwanza ilikuwa utangulizi, leo tupo katika kipengele cha pili ambacho ni madhumuni. Yapi madhumuni ya BAKWATA?
Kabla hatujaenda huko katika madhumuni, kuna swali nililipata hapo kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania vipi kiwe ni chombo cha kudumu lakini kwa Waislamu wote?
Ndio. Sawa.
Yaani hakuna namna yoyote ya kukikubali. Ehe. Nimekuja na utangulizi kidogo wa msingi wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naomba kwa ruhusa yako nisome, ambayo inasema ukienda katika sheria ya mwaka 1984 namba 15 ibara ya 3, wanasema hivi: kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi.
Ndio. Ndio.
Naomba hapo ndipo uweke nukta.
Sawa.
Kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linawakilisha wananchi, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila uoga wala upendeleo wote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa kwa mujibu wa kila mtu, unatekelezwa kwa uaminifu. Kwa hiyo lile ulikuta kwenye BAKWATA lile.
Ndio.
Kwa hiyo basi katiba hii imetungwa na Bunge Maalum la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi kwa madhumuni ya kujenga jamii kama hiyo, na pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya demokrasia na ujamaa. Kwa nini nimetaja utangulizi huu? Mara zote kuna watu wanakuwa ni waasisi wa jambo. Bunge maalum lililokuwepo ndilo lililopitisha katiba hii, na kwa niaba ya wananchi bunge ndilo limepitisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hakufuatwa mtu mmoja mmoja au aulizwi. Lakini katiba ya nchi, na hiyo katika sheria hiyo inakuwa ni sheria mama.
Hiyo ni katiba ya nchi. Sheria mama hiyo.
Ehe, kwa sababu marejeo yote yanarudi kwenye katiba.
Kwenye katiba mama.
Sasa tunapozungumza habari ya katiba kwamba BAKWATA Waislamu walikaa, alafu hao wanaokuja waje waulizwe, maana yake hata hii katiba itabidi hata sisi tuliozaliwa baada ya kutungwa au kutengenezwa hii katiba tuulizwe. Na inabidi kila bunge jipya liwe linaitwa kuulizwa habari ya katiba.
Ndio. Kuuliza ya katiba.
Mfumo hauko hivyo, utaratibu hauko hivyo. Yaani lazima tufike mahali haya mambo tuyaelewe katika nafasi hiyo, kwamba tayari kitu kama kimewekwa, panapokuja kuna haja, wale wenyewe wa Tanzania labda wanataka kubadilisha katiba au kuondoa kabisa katiba au kufanya marekebisho, watakaa wenyewe katika mamlaka zao, na bunge lipo na bunge maalum lipo, litafanya kazi hiyo. Kwa hiyo kama kuna haja, lakini hao Waislamu wa Tanzania kama hawajawa na haja ya kutaka kuwa na chombo kingine, hakuna sababu ya kusema kwamba mimi simo au mimi nimo, fulani wewe ndio umo, wewe haumo.
Ndio.
Sio kweli, kwa sababu wakati wa kutengeneza hiki kitu ni lazima wawepo wawakilishi. Hauwezi kuwafata watu wote mpaka majumbani huko mashambani waje kutengeneza kitu cha namna hii. Lakini kwa misingi ya katiba, hili ndilo nilokuwa nimekusudia kuieleza nini maana ya katiba, kwamba kile tunachokiweka ili kituongoze katika shughuli tunazotaka tuzifanye, maana yake kitatengenezwa na wale waliokuwepo, tena uwezekana wawakilishi.
Ya katiba.
Nitakuja kuona huko wakati BAKWATA inaundwa katika nadhani tutakuja baadaye, wakati inaundwa mkutano mkuu ulikuwa na watu wangapi na sasa hivi una watu wangapi?
Hapo hapo. Hapo hapo katika nukta yangu nimejaribu kulipata swali ambalo mtazamaji inawezekana na mimi nilikuwa ninalitamani kuliuliza, ikiwa katika mifumo hiyo ambayo uliotuelekeza kuhusiana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maanake kwa nukta hiyo na maelezo hayo uliotuelekeza, maana yangu na swali la mtazamaji ambaye yupo kwamba BAKWATA unasibishwa ya kuwa kwamba kana kwamba ni chombo ambacho kinanasibiana na serikali, kwa maana wanakitoa kuwa sio chombo cha Kiislamu, maana ni chombo ambacho cha watu fulani kimetengenezwa kwa lengo la kuwafinya na kuwaminya Waislamu, na ndio maana ukatusomea mfano wa maelezo hayo ambayo yanatokana na katiba ya serikali.
Na ndio.
Je, kwa nukta hii hapa yule anayetutazama anaweza kupata kitu gani?
Kwanza hayo maneno kama yapo yanaweza yakawepo, huwezi kuzuia watu kuzungumza, lakini hayana mashiko, kwa sababu kama ni Waislamu wametengeneza wenyewe kujibana, umetengeneza wenyewe, na siku watakapoamua kwamba wanahitaji wajibanue pale walikojibana, wanatengeneza, wanafungua milango. Lakini ni eneo gani ambalo utaliona ndani ya katiba kama tutakapoipitia? Ndio maana nikasema tuanze na katiba kabla ya kwa nini iliundwa, ili tuone ni eneo gani ambalo sisi tumebanwa, kwa sababu sisi tuko huru na katiba iko huru ambayo Muislamu anachangia. Tutakapoingia kwenye muundo ndio utajua kwamba Waislamu wanashiriki wapi na ionekane sasa wamebanwa. Lakini ninachotaka kukueleza, taratibu za kidunia na hasa katika mataifa ambayo yako huru. Mataifa yako huru maana yake ni kuwa na maamuzi yenyewe ndani ya nchi yenyewe. Lazima kuwepo na miundo rasmi ya kuongoza hizi jamii. Lazima jamii ya Uislamu iongozwe Lazima kuwepo utaratibu wake, ndo katiba. Na jamii ambayo sio Waislamu lazima iongozwe, jamii ya walemavu lazima iongozwe, jamii ya vyama vya siasa lazima iongozwe. Yaani kila kitu kiwe na utaratibu. Huwezi kuendesha nchi kama hakuna. Sasa unaposema imeundwa kwa ajili ya kuwakandamiza, kwamba kuna wakati wa BAKWATA inasema jamani, msiende msikitini kabisa kuswali kabisa leo Ijumaa, au msiswali vipindi, maana huko ndio kubanwa. Wapi ambapo unaweza ukadhibitisha kwamba Waislamu wanazuiliwa na BAKWATA? Sijaona mimi katika umri wangu wote huu, isipokuwa ninachokiona ni kwamba lazima ufuate taratibu katika kulifikia jambo. Usipofuata taratibu na kama hazijaelezwa kwenye katiba, maana yake hiyo ni fujo. Unaona? Kwa hiyo hilo ndo ninalolijua. Kwa hiyo halina uhusiano kabisa na hilo ambalo wanadhani watu kwamba BAKWATA inawabana watu kwenye eneo gani? Kama ni kulima tunalima, kama ni kuongoza tunaongoza. Kuna taasisi zaidi ya 1000 zimesajiliwa na zinaongoza Waislamu na za kila aina ya utendaji. Ziko taasisi za hija, yani hivi ninavyokueleza kuna taasisi za hija zaidi ya 40. Umebanwa wapi sasa? Kuna taasisi za watoto yatima zaidi ya 200 na 300. Tuna vituo vya mayatima. Kuna watu wanaendesha mashule. Kuna misikiti inasimamiwa na taasisi zingine kabisa na watu wa rangi tofauti. Sasa wapi sasa unapobanwa? Labda kama tukifanya chombo kiwe na chenyewe kiwe na mgombea labda, au katika masuala ya siasa labda.
Mimi nitakuja.
Lakini sasa huo utaratibu hairuhusiwi katika act ya society, nani Society Act ya iliyoko Wizara ya Mambo ya Ndani hairuhusu sisi kushiriki kama chombo cha kisiasa. Tunashiriki kama chombo cha kijamii na hasa katika masuala ya dini.
Ya kidini.
Ehe.
Mimi nitakuja hapo hapo, na mtazamaji natumaini uendelea kutufuatilia kwa sababu kinachohitajika ni ijue BAKWATA. Tunataka tuijue BAKWATA ili hayo maswali yetu utaweza kuyapata humu humu kupitia katiba ya BAKWATA. Ndio itatuelekeza namna gani tunaweza kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, kwa sababu huu ni mustakbal wa Waislamu wa Tanzania. BAKWATA ndiyo chombo chenye mamlaka ya Waislamu wa Tanzania. Na yoyote ndugu yangu, ukiwa hata kijijini wapi, wewe ni BAKWATA, kwa maana wewe ni Muislamu. Kwa nukta hiyo sasa, Sheikh Said Taib, mimi nione twende kwenye sehemu ya pili ambayo ni madhumuni. Yaani tunakipa kila kitu haki yake. Hata hiyo nukta ipo sehemu nitapata haki yake, ijapokuwa bado sijapata, mimi bado hujanitosheleza, na natumaini ananitazama bado hajatosheleza, lakini kuna sehemu atatoshelezeka vizuri, kwa sababu tunakwenda neno kwa neno.
Sawa. Kwa neno.
Ewa.
Sawa. Katika suala zima la madhumuni kama ulivyofanya utangulizi katika kipindi kilichopita, tulisema katiba ya BAKWATA imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni utangulizi, sehemu ya pili ni madhumuni, sehemu ya tatu ni muundo.
Ni muundo.
Ijapokuwa vipo vitu vingine ambavyo havibebi sehemu kubwa ya katiba, lakini hivi ndivyo vinavyoweza kukutambulisha wewe kama ni BAKWATA.
Ndio.
Madhumuni kwa sasa nikitumia hii katiba ya mwaka ya 2018 inaonyesha madhumuni yako 17.
Ndio.
Kwa ruhusa yako niyapitie moja baada ya jingine, na kwa manufaa ya kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji tunaweza tukaja tukapitia kimoja baada ya kingine, lakini vilivyo muhimu kwa maana ili tuweze kuja kwenye madhumuni.
Sawa. Sawa.
Na hapa nawaomba sana watazamaji wetu wafuatilie madhumuni. Kwa nini niligawa sehemu tatu? Niligawa sehemu tatu kwa maana muelewe. Huku tumeshamuona BAKWATA yeye ni nani?
Ni nani?
Katika swala zima la hadhi kama tulivyosema kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA litakuwa ndiyo chombo pekee cha kuongoza Waislamu na litakuwa na kauli ya mwisho katika kulinda, kutetea na kueneza Uislamu na nadharia yake nchini kwa kupitia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ewa. Ewa. Chombo pekee cha kuongoza. Ndio. Na sunna sallallahu.
Hiyo ndio hadhi yake, ni katika utangulizi.
Ndio.
Madhumuni, dhumuni namba moja, ingawa sio kwa umuhimu, ni kwamba ni kusimamia, kufungua, kujenga na au kusaidia na kuendesha vyuo vya dini na elimu ya dunia kwa Waislamu wa Tanzania na kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu. Namba mbili, kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu nchini na kukemea mambo yanayoleta kero Kwa Waislamu.
Ndio.
Namba tatu, kuanzisha na kuhimiza tablighi ya dini na kueneza dini katika lugha ambazo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limezitaja katika katiba hii, yani Kiswahili, Kiingereza na Kiarabu. Namba nne, kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla.
Hapo hapo kabla hatujaenda hatua nyingine, hii nukta ya pili, kwa maana kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu nchini na kukemea mambo yanayoleta kero kwa Waislamu.
Naam. Ndio.
Maanake hiyo ni kazi ya BAKWATA, ni kazi ya Baraza Kuu kwenye hadhi.
Ni kazi ya BAKWATA. Na tushasema kwenye hadhi, kutetea. Tunaposema haki za msingi za Waislamu nchini, Waislamu wana haki zao za msingi.
Ewa.
Moja wapo ni kufanya ibada. Hiyo ni haki ya msingi kwa Muislamu. Yaani asitoke kwenye nguzo za Uislamu. Moja wapo ni kufunga na kufungua Ramadhani. Lazima tusimamie kuhakikisha huyu mtu anafunga wakati sahihi na anafungua wakati sahihi. Lazima tusimamie ibada ya hija. Ndio maana utakuta Baraza Kuu la Waislamu huku Tanganyika au Tanzania bara ndio wanaosimamia taasisi zote zinazokwenda hija. Hata kama wao wanapeleka watu wachache, lakini wale watu wote wanaokwenda wao ndio wasimamizi wakishirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ya Zanzibar.
Ushaona? Sijui kama umeelewa hapo. Kwa maana hiyo, huo haki ndio za msingi.
Nimekuelewa.
Waswali. Ndio maana utakuta watu wanaenda wanaweka mswala sehemu kwenye nyumba ya mtu. Alafu serikali za mtaa nini wanakuja juu kwamba hamwezi kuweka hapa. Kweli tunakwenda tunazungumza na serikali. BAKWATA ina kile
Kwa hiyo nyie maana yake kama BAKWATA kuna wakati mnapewa kesi za kupora misikiti. Yaani hapo maana yake kwa nukta hiyo, yaani mtu aseme bwana tumepora msikiti wetu.
Sasa wanapojenga mahali ambapo sio, BAKWATA kazi yake ni kwenda kuangalia, ndio kiwanja sio cha msikiti wala sio kwa ajili ya ibada, lakini kuna haja ya watu waliozunguka wanahitaji kufanya ibada. BAKWATA inazungumza na serikali, maanake haki ya msingi ni kuswali. Huwezi kumruhusu mtu aende umbali mrefu wakati kuna mtu kishajitolea nyumba pale.
Ndio.
Serikali inakubali kwa sababu ndio chombo ambacho kiko kwa ajili ya kutetea.
Maana chombo kinatetea kupitia Waislamu.
Inatetea. Mara ngapi tumekwenda twende kwenye mambo ya mazingira yanayokwenda mkoani Rukwa hapo katikati kulikuwa na msikiti umejengwa, lakini ukatangazwa uvunjwe. Waislamu wakahangaika, ikabidi wamtafute kiongozi wa juu wa Waislamu. Akaenda pale akasimamia, msikiti unaendelea. Yaani haki za msingi maana yake ni haki za kiibada. Kwa hiyo huu ni ufafanuzi. Kuna kanuni ambazo walitakiwa BAKWATA wawe na kanuni ambazo zipo, nadhani zitakuwepo, lakini tunaposema haki za msingi tunaziangalia kisheria.
Kwa sababu hizo kanuni pia mimi nitazitaka wakati mwingine tutakapokuwa tunawafahamisha watazamaji wetu, baadaye lazima tuje tuwape na kanuni za msingi ili katika kuwajazilizia katika kutia kile ambacho ijue BAKWATA.
Sasa na kuna kingine, kukemea mambo yanayoleta kero kwa Waislamu. Mfano mtu na muhukumu kwa mavazi yake. Unaweza kukuta tokeni na vikanzu vyenu hivi. Ni kazi ya BAKWATA kuhakikisha inatetea yale mavazi ambayo ni rasmi. Tokeni na masuala yenu haya, mtu labda amefunga alafu kuna wakati somo inampa tabu, alafu anahangaishwa. Unaona, anahangaishwa. Ni kazi ya BAKWATA kueleza mwajiri, hebu mvumilie ndani ya siku 29 hivi 30 atakuja kurekebika. Lakini kuna kero ilitokea hapa katikati katika nchi yetu ya uvaaji wa hijabu. Watu wakawa wanavuliwa mavazi, watoto wa Kiislamu ambao wamefikia balege wanataka kujistiri, waambia ondoeni. Ushaona? BAKWATA kupitia BAKWATA ikamuomba rais wa nchi, ikaruhusiwa hijabu. Vitu mnavyoviona hivi vyote vinakwenda, japo huwezi kuweka adidu za rejea kwamba ilikuwaje na walizungumzaje, lakini ni kazi ya BAKWATA na vinafanyika. Kwa hiyo hiyo ndio namba 2. Kuna kero hatuwezi kuzitaja zote hapa kwa wakati huu, lakini zipo kero nyingi tu ambazo unaziona kabisa. Kwa mfano, kuna kero nyingine, kuna hawa watu wa kitwarika, watu wa maulidi, unakuta wamefunga barabara. Sasa barabara haiwezi kufungwa hii. Lakini taratibu zinasema uombe kibali, ufunge barabara kwa muda kwa ajili ya kusoma maulidi.
Ndio.
Lakini unapomkataza wewe kama ni serikali au mtu mwingine jirani pale ukamkataza, hiyo ni kero.
Kwa BAKWATA kazi yake ni kuondoa kero.
BAKWATA kazi yake ni hiyo. Usione watu wamefunga maturubali humo wanasoma maulidi ukadhani tu ni hivi hivi. Ni wale mashehe wa kata na makatibu wa kata wale ndio wanafanya kazi kupitia BAKWATA.
Ndio wamefanya kazi kupitia Baraza Kuu, kupitia BAKWATA. Kwenye nukta yangu hiyo hiyo tena, kwenye nukta ya kwanza hapa, Kuna kitu ambacho nataka pia kunijazilizia nyama, kwa sababu ndio tupo katika madhumuni.
Ndio.
Na kama madhumuni maana yake tunakwenda na nadharia. Kama nadharia ambayo tunayoitaka, nukta ya kwanza, kusimamia, kufungua, kujenga au kusaidia na kuendesha vyuo vya dini na elimu ya dunia. Hapa kwenye elimu ya dunia kwa Waislamu wa Tanzania. Moja ya nukta ambayo kama ndiyo Baraza Kuu, kama ndiyo BAKWATA ina msingi wa hili. Kuna wakati kidogo kwenye nadharia ya kietu ya kikawaida lilitokea changamoto ya elimu ya hii ya sekula, elimu ya dunia mashuleni. Kumbe mwenye mamlaka ya kusemea na mamlaka ya kulizungumzia hilo maana yake ni BAKWATA.
Ndio.
Na maana yake kuna nukta ambayo ikatokea mpaka serikali ikasema kwamba ndio itatoa mitaala. Kwa maana serikali ndio itasimamia.
Ndio.
Maana ina maana kwamba BAKWATA wameshindwa au inakuwaje? Wakati hapa miongoni katika madhumuni yake hilo lipo.
Ilisema lakini haikufanya. BAKWATA imeshiriki. BAKWATA imeshiriki na inasimamia, na mpaka sasa hivi kuna muundo rasmi ambao unashirikiana na serikali na taasisi zingine chini ya usimamizi wa BAKWATA kuhakikisha kwamba mitaala iliyoko mashuleni ya kufundisha dini bila kuvuruga mwenendo ulioko ndani ya dini. Maanake ukumbuke sisi Waislamu, Uislamu wetu tunatembea nao popote. Lakini sasa kuna mahali ambapo unatakiwa unyuti kidogo. Kwa mfano sasa ukiamua kuingia darasani, wewe unapiga idhkari, mwalimu anafundisha unapiga idhkari, hiyo pia hainenda kasome maliza. Sasa kule mashuleni kuna taratibu zake, lazima tukubaliane nazo. Kwa hiyo tunapoingia kule mashuleni, BAKWATA inatakiwa itusimamie au isimamie walimu na wanafunzi na wazazi kwamba kinachotakiwa kufundishwa ni hiki. Hayo mengine yatafundishwa huko. Huwezi kuwaita shule ya msingi au sekondari mkenda pale mkaanza kupiga dufu. Yaani kuna masomo ya kufundishwa huko, kuna mengine mtayakuta huko madrasa. Huo ndo maana ya usimamizi
Usimamizi wa elimu Na nimechomekea kwa sababu wewe pia ulikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa hiyo kamati.
wa elimu ya dunia.
Ndio maana nimeichomekea hapo kidogo ili upate kutupa fikiria kufahamu.
Na ndio maana nalieleza kwa ufasaha kwa sababu nalijua. Lakini hakuna sasa hivi kusema kwamba kwa hiyo kuna wakati BAKWATA tunazungumza katiba, bado hatujawazungumza watu. Unaweza katiba ipo ikawa nzuri lakini ikakosa watu wa kuisimamia. Lakini sio maana yake madaraka yale yameondoka. Madaraka ya BAKWATA yako pale pale. Kwa hiyo inategemea nani anakuja, nani anatoka, nani ameshika nafasi, nani ameshika nafasi. Hivyo vipo duniani. Kuna watu wanaingia kwenye taifa letu wanashindwa kusimamia mambo. Na kuna watu wanaingia kwenye taifa unasema huyu mtu ana uwezo mkubwa. Katiba ndio inayompa uwezo. Sio yeye. Unaona, katiba ukiisimamia vizuri inakupa uwezo. Kwa hiyo katika masuala zima hiyo namba 1 imesimama hapo kwamba elimu ya dini, lakini pia na elimu ya dunia, kwa maana kuna kujenga mashule, kuna kuweka vyuo vya VETA kwa maana ya ufundi, lakini vyuo vikuu pamoja na vitu vingine ni kazi ya BAKWATA. Lakini mind you kwamba BAKWATA kama BAKWATA mfumo wake ukishakuwa ni overall in charge, lazima utegemee challenge. Kwa maana sina maana challenge kupingwa, na maana challenge kuna vitu vingine utashindwa kuvifanya kwa sababu ni vikubwa.
Ndio.
Ndio maana utakuta kuna private schools, kuna na government schools.
Ewa. Government school.
Sio kwa maana serikali imeshindwa kusimamia elimu, inafika mahali inaacha kwa maana nyingine. Lakini pia na BAKWATA inazo shule, lakini haizuiliki mtu mwingine kuwa na shule, lakini haiondoi madaraka ya BAKWATA kusimamia hicho kitu.
Kwa sababu gani hapo mimi narudi kwenye nukta yangu ile ile. Tunazunguka lakini sote tunajenga kwenye nyumba moja.
Bila shaka.
Na sisi sote ni BAKWATA kwa sababu ndio chombo cha kudumu.
Bila shaka. Ndio hicho.
Ijue BAKWATA. Nukta nyingine ambayo nilikuwa naitaka hapa vizuri, ambayo ni namba 4, kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana. Kwa mujibu wa nukta ambazo nilizokuwa nazo, ni kuomba Sheikh Said Twaibu unisomee nukta ya 5 katika madhumuni ya BAKWATA.
Kama nilivyozisoma 4, 1 mpaka 4. Sasa ya 5 ni kuwahimiza na kuwasaidia Waislamu nchini kuanzisha miradi na shughuli za uchumi na uzalishaji mali kwa lengo la kuupiga vita umaskini.
Hizo ni nukta 5 za madhumuni matano ya Baraza Kuu katika 17.
Nukta 5, yani madhumuni matano katika 17 ambayo yako kwenye katiba hii niliyoishika 2018.
Mimi nimuombe mpenzi mtazamaji, hii ni nukta ambayo tunasema ijue BAKWATA.
Kwa nukta hizo ambazo zimeelezwa kwa ufundi wa hali ya juu sana katika mustakbal wa kuweza kila Muislamu kuitambua BAKWATA, lakini pia kutambua mambo ambayo yana msingi mkubwa sana katika utendaji wa ibada zetu. Ndugu yangu, nikuombe endelea kutufuatilia, tutakutana katika wakati mwingine insha Allah katika kuendeleza kile ambacho kinachotueleza kwamba Ijue BAKWATA. Ilikuwa naye mgeni wangu Sheikh Said Taib na mimi ni mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Allah atubarikie insha Allah.